Katika kitabu cha Joshua mstari ule wa kwanza, 3 mstari ule wa kwanza, Joshua.
Yoshua 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema,
Joshua akaondoka asubuhi na mapema.
nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani,
Wakafika kwenye mto wa Yordani,
yeye na wana wa Israeli wote,
yeye na wana wa Israeli,
wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
na wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
Ikawa baada ya siku tatu,
Unasikia? Hawakuvuka moja kwa moja kwa sababu kuna nilizungumza katika wana, kuna principle moja ya wana ya kusubiri. Yaani mkakaa Yerusalemu mpaka atakapopatia nguvu. Nilisema hapo. Ha? Usubiri Yerusalemu mpaka itakapokuja ahadi ambayo Baba alizungumza. Sasa hiyo ahadi ikiwajia inakuja as a result, kwa sababu mshasubiri, mnafaa kuinuliwa. Nasikia? Tunanyenyekea si kwa sababu tumekosa kazi, tunanyenyekea kwa sababu kuna wakati wa kuinuliwa. Na qualification ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamepewa masharti kwamba mtakaa hapa ili ijulikane. Katika kitabu cha Wafilipi mmoja nisomee tafadhali, Wafilipi 2:14 na 15. Sitaangalia sana, kile kitakuja tu kwa kile nitakupatia.
Wafilipi
14 15.
2:14-15, Biblia inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko
Na yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano,
wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu.
pate kwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu. Nasikia? Yafanyeni mambo yote kwa mapatano, msilalamike. Kile Mungu ana hate hapa duniani ni watu wanaojiita Wakristo wenye kulalamika. Kama unalalamika utapigia makofi watu mpaka mikono, utavaa gloves. Utavaa gloves. Kwa sababu wakati ule tulivisha pua na mdomo barakoa. Barakoa. Lalamika. Mchungaji akitangaza tangazo, unaona mtu anamfinya mwenzake. Anaona ni nini? Ha ha ha. Imeanza mchanjo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa kunungunika hawafai. Sasa hapa wana wa Mungu hawanunguniki. So masharti ni kwamba walirauka asubuhi. Walirauka asubuhi. Mimi nina mazoea ya kila asubuhi inipate kanisani. Inipate kanisani. Bwana asifiwe. Na hivi zile siku nimelala nyumbani na zile siku nimelala kanisani. Za kanisani zinazidi. This way. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna masharti. Niko na mke, niko na watoto. Naweza nikatoka hapa tukapiga story mpaka asubuhi. Lakini nataka Bwana aseme, nije niwaambie nini. Yeye mkitoka hapa nendeni kwa makazi yenu. Fanyeni kazi kwa bidii. Mimi nami natafuta Bwana mkija nisemeje. Sasa hiyo siwezi kulala kwa kitanda kama wewe. Mpaka nikae kando kando ya mto. Nimuulize Bwana kwa asubuhi. Bwana asifiwe. So pale nalala ni mahali kama hivi hapa. Hapa. Jibwaga tu hapa. Na simu yangu naweka nyimbo na huku naomba mpaka asubuhi. Naomba. Nasikia? Bwana asifiwe. Na apostle haimaanishi vile unavyoomba Mungu ni kwamba unaomba Mungu kwa sababu umekosa. Ni kwa sababu ya unyenyekevu na tunafanya assignment.
Hii assignment imesababisha hata kuna vikao vya familia hatuwezi kuviattend kwa sababu ya assignment. Mtu anakuja anakutaka, anakuambia niko na sherehe ya Ukambani, na hapo kuna sherehe ya familia, na kazi ya familia anaenda Ukambani kwa kufuata Kristo. Kwa kufuata Kristo. Halafu utoke hata usiniage. Yaani ujisikie tu kutoka. Au useme kwamba he is confused. Siku hizi hata sijui kama kuna namna gani. Nilikuwa confused mpaka nikaenda naye Ukambani. I was confused. We were together in a confusion, in a confused matatu. By the way, kama sote tulikuwa confused na sasa wewe umefunguka macho, si unisaidie na mimi pia. Niwe unconfused kama iko hiyo neno. Surely, si ndio? Kile Mungu anakataa ni kunungunika. Praise and worship wasiimbe kwa kunungunika. Intercessors wasiombe kwa kunungunika. Wakampu karibu na baraka. Pale kwenye mto pale wakampu hapo. Jana nilisema kwamba itendeke siku moja kwamba hapa pamejengwa ni ghorofa juu, chini ni parking. Wakija hapa waambie kwamba senior pastor. Gari yake ndio ile. Na ya mama ndio ile. Alafu hii lane yote, hii lane yote hii. Praise and worship. Anakuwa mgeni ambaye amefika kutembelea hii kanisa, hata amekuja tu amepaki mahali popote. Aambiwe please please come to park la kaa here. Tena mbona mnaongea Kizungu na mambo ya Kiswahili Kiswahili kwa sababu mko hapa, acheni na aibu. Yaani wewe kila mahali unatoka unaongea lugha ya kwenu tu ili ujulikane kwamba wewe umetoka chooni. Hapana, kizungu kizungu. Njoo kama brother, why have you parked your car here? No, this is for praise and worship. It is something for praise and worship team. Nasikia? Bwana asifiwe. Utukufu huo na usubiri ni uone hapa. Hatutaona parking za Mombasa zikijazwa na Samaleta. Bwana asifiwe, jaza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe, jaza kwa jina la Yesu. Na tuko kando kando ya nchi ile ambayo tumepewa ya Kanaani. Tofauti, kile kinatofautisha hapa ni mto. Kile kinatofautisha hapa ni mto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kuwa waliingia wakavuka bahari ya Shamu. Hiyo bahari ya Shamu ilikuwa labda class 8, ikaenda form 4, kaenda mpaka university, lakini employment hapo kwa bahari ya Shamu. Nataka navuka. Actually ile degree uko nayo, ungepata kazi sawa sawa na ile umesomea, miezi mitatu una drive gari kubwa sana. Lakini angalia position zile za wewe kile umesomea zimechukuliwa na mtu ambaye hana hata certificate. Kwa sababu Wakanani hao. Hawana Wakanani. Wanaweza kapeana vile wanataka. They are corrupt. Very corrupt. Sisi nasi tumekuja tunasikia sauti ya Apostle Shadrack Gona inasema kwamba hamtaingia moja kwa moja. Wewe ambao umesoma sana, hata kama unajisikia umesoma sana, yaani unaenda kwa interview, usimwambie mchungaji wako. Kisha utakuvuka Jordan. Kule kwingine kote class 8 kote ulivuka sawa. Huko kote ulivuka. Lakini hapa kwa Jordan, hapa kwa interview mpaka your father. Kama unamtambua kama mchungaji hutamhusisha. Lakini kama unamtambua kama baba unamhusisha. Naye furaha yake, Biblia inasema kwamba furaha yangu mimi mzazi, furaha yangu ni kusikia kwamba munaendelea vizuri. Furaha ya mzazi ni kusikia wanawe wanafanikiwa, na anasema kwamba ninawaomba kwamba mfanikiwe katika mambo yote mnayofanya, kwa sababu hiyo ndio furaha yetu sisi. Bwana asifiwe. Lakini sema kwamba ninaenda kwa interview nitafaulu kwa sababu hakuna mtu mwingine, sina competitor. Unaweza kupata competitor siku hiyo ya shetani. Sasa unaona competitor utapata jini mtu ni jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bosi unaweza furaha kufika pale unasoma maswali ya wiring yenye nimesoma. Ukifika pale bosi akujudge na attitude yako. The way you sit. Kikaa hivi nadhani inajulikana tabia mbaya hiyo. Sasa kuna watu miguu wakikaa na miguu hivi. Hivi dhani. Ni kama yani ana haja ndogo tangu kitambo ana haja ya kujisaidia. Siende basi. Anachoma na haja ndogo. Anauliza swali yeye anaangalia TV. Kama kuna TV. Unauliza swali unaangalia vibonzo. Hukuaga, ng'ombe mwenzako hukuaga. Sasa competitor wako ni shetani. Anakuconfuse pale. Unaweza ukakohoa pakatoka makohozi yakaanguka kwa meza. Ukafa pale. Kama unavuka Yordani, mpaka usimame ustadi maji inaenda vipi? Mpaka ustadi maji yamejaa kiasi gani? Biblia inasema kwamba huo mto ulikuwa na mazoea ya wakati wa mavuno unafurika. Wakati kumejaa mavuno unafurika, kwamba watu wa kule wasivuke huku, watu wa huku wasivuke the other side. Wakati kuna mavuno, watu wanavuna mavuno mengi, ndio mto Jordani unajaa kabisa. Wakati kuna njaa, wakati hakuna shida yote, wakati watu wanateseka, ndio mto Jordan maji yako huko. Unasikia? Yaani wakati unga ni 400. Wakati watu wanakula mavi ya punda na njiwa, mto Jordan ni maji pale, hapa, kule. Lakini kukianza kuvunwa, watu wanavuna, unaanza kufurika. Unafurika kuja juu kabisa hivi kama. Unafurika kabisa hivi kama unga mahamri. Unafurika si kwamba unafurika kabisa hivi kama mkate. Unafurika kabisa juu hivi. Unasema kwamba hata kama una milioni ngapi, vuka uone sasa. Sasa wenye wanahitaji kuvuka ni wenye si watu wa kawaida. Watu wa kawaida wote hawawezi kuvuka. Bwana asifiwe. There's a power behind the river. There's evil powers behind the river. So ilikuwa tunahitaji nguvu za kiungu the other side, this side, ndio tushinde the other side. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwambia unaweza kuokoka. Type number 1. Praise the Lordship number 1. Lakini ikawa mpaka tembe mbili kwanza ndio wimbo. Lakini Bwana atatenda sawa. Praise the worship. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ili zianze kwenda. Ni Jordani hiyo. Ni Jordani. Ni Jordani. Inahitaji nguvu tu. Useme wewe shida hata hapa utaka. Angalia, sijafanya sana uchunguzi, but nimeona kwamba kuna wasichana wamekaa mpaka 22 years, 23 years hawasumbuliwi na tumbo zina shida. Immediately akiingia kwa nyumba tumbo inaanza shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna blessings za watoto. Machokora wanazaana kurusha watoto. Watu wenye haki wanaimba, wanapiga keyboard na kuimba na vizuri na kulala kanisani. Wanaomba kufunga, wanatafuta watoto. The difference ni Jordan. Inahitaji mtu ambaye si wa kawaida. Nasikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanateseka. Imagine msichana anaweza kawa na mjamzito mpaka mwezi wa 5, familia haijajua, si ndio? Haijajua kabisa, na yuko pale na kila siku anaenda nini?
Anaenda shule, anafanya kutumia pini kufunga kwa sababu tumbo inaongezeka. Halafu mtu aliolewa ambaye yuko kwa nyumba kila siku, mwezi mmoja, sijui nataka embe, akipewa embe sema limao. Si wengine hata wanataka nguo chafu za ndani aweke kwa pua. Ndio anasikia raha. Mungu asaidie kanisa. Unamuuliza, huu ujauzito wako umekujaje? Ni kipepo? Anasema inategemea, niletee ndimu na omena. Kumewekwa pale, kumewekwa maini. Ukileta omena anasema nataka soda. Kisha yako. Ikifunguliwa hivi ashaanza tayari. Watu wanaondoka wanaenda kazini, yeye unamwona anapiga vigoti. Mume anakuja umpige pige huko. Hawa wasichana shule wanapiga kubana nani? Ha? Kwani body system ina change vipi? Si kuchange bwana. Hapa kuna blessings zinahitaji mtu ambaye si mtu wa kawaida ili avuke. Nasikia? Bwana asifiwe. Pale church penye tulikuwa, mimi nilikuwa chairman wa vijana na Pastor Alfred alikuwa ni coordinator. Coordinator. So tukafanya calculation. Tukasema, tukaona kwamba pale church kulikuwa na familia zaidi ya 10 na zaidi ya 10 na wote hao wamefuatana hivi, hajapata mtoto. Wote hajapata mtoto. So walipokuwa hawajapata mtoto, harusi yangu ndio ilianza. Nilipoenda kuoa, nilipofika nikaja nikaambiwa, mama akafuata nyumbani kwanza, mama akaambia, mlifanyaje kwa ndipo mruhusu mtoto wako kuoa pale? Akasema kwa sababu gani? Akasema wale watoto wa pale hawazai. Ha? Akarudia tena. Sawa. Hiyo information ikanifikia. Kwamba hawazai. Hawazai. Kisha sasa hawazai kwa sababu ya the family walichukua kondoo. Kondoo. Wanadunga kondoo akiwa yuko hai. Sasa ile mavi ile wanakunywa na akalali. Watoto wa kiume ndio wanaendelea, watoto wa kisichana hakuna. Na hakuna mtu atazaa. So first born, second born, kuendelea hivyo, watu wa kisichana hawakuzaa. Sasa hao vile hawakuzaa, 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 mpaka nikapata wao hapo. Na mimi sikujua hiyo. Na vile sikujua, nikajua ni Jordani. Hii ni Jordani. Haya, huko tayari kwa hazai. Anakuja mahali ambapo sasa kuna familia kama 15, yangu iko 16. Sababu kuna hela kule na kuna haya hapa pia. Shukuru Mungu hata mchungaji wako ana watoto. Shukuru Mungu. Kuna churches zenye zina struggle kwa sababu from top hakuna. Wafanya kwa adapt watoto. Na kile baba kunacho ndicho anapeana mwana. Si tulisoma? Kile baba kunacho ndicho anapeana mwana. Wewe enda tu sokoni, ukifika na ni kichwa, afadhali upeane cabbage ya kesi kichwa chako. Kama unataka kupeana sana, mpe huyo mhubiri, mpatie cabbage, mwambie kapike, lakini si akuwekee kichwa au mkono ati akuwekee baba katika jina na mapisha kwa jina la Yesu.